Habari na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa tuliopata muda huu zinasema kuwa mtu mmoja amefariki na wengine wawili kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi la kampuni ya Skyline lenye namba ya usajili T334 DGB lililokuwa linatokea Manyara kuelekea Dar es Salaam ambalo limegongana uso kwa uso na Toyota Coaster IT lenye namba ya usajili IT 4849 lililokuwa inatokea Dar es Salaam kwenda Rwanda. Ajali hiyo imetokea katika kijiji cha Mahembu, kata ya Mtumbatu, wilaya Kilosa mkoani Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Dodoma. Dereva wa basi ya Skyline Chesto Lubimbo amesema basi hilo lilikuwa na abiria 55 na chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa gari la Coaster IT kujaribu kuyapita magari yaliyopo mbele yake bila kuchukua tahadhari. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambapo amemtaja aliyefariki kuwa ni Isack Segiyuva, raia wa nchini Rwanda ambaye alikuwa dereva wa Coaster IT, na majeruhi ni fundi wa basi la Skyline Daudi Kimaro ambaye amevunjika miguu na Rajab Lungi ambaye ni abiria. Hiyo ndio taarifa kutokea huko mkoani Morogoro ikisema kuwa mtu mmoja amefariki na wengine wawili kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi ya kampuni ya Skyline na Toyota Coaster IT ambalo ilikuwa inasafiri kutokea Dar es Salaam kuelekea nchini Rwanda. Nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.